Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Nipo na gazeti la Nipashe, Mwananchi, Habari Leo, Uhuru pamoja na Mwana Spoti, na hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe, habari ya kwanza. Serikali yajenga nyumba kwa ajili ya vijana. Jamani, mimi nilijua labda imejenga kwa ajili ya wazee, imejenga kwa ajili ya vijana. Mwenye nyumba bye bye. Mwenye nyumba unadiamshaga saa 8 muda mwingine, mwanangu, najua umeshamaliza kulipa kodi, sasa naomba kodi nyingine tu ambayo utaniazima ili siku ya kudai kodi nyingine mpya nisikudai. Sasa hivi zile kero bye bye. Nyumba za vijana inapatikana ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Naomba serikali ionyeshe mfano kwa kuni nihamie mimi kwenye nyumba za vijana, kwa sababu si ndio bado kijana, unaona na miaka 19 sasa hivi tafanyaje sasa? Lakini waguna viongozi upinzani kulamba uteuzi serikalini. Kiongozi wa upinzani unapigwa teuzi, uteuzi itakuwaje sasa? Ukipinga unaona huyu anapinga mambo ya serikali au anataka teuzi au anataka nini? Lakini habari ya tatu katika gazeti la Nipashe, vijana walivyotoka vijiweni hadi kuwa wamiliki wa miradi. Ni baada ya ile mikopo ya asilimia 10 kupitia Wizara ya Vijana kwenda kwa vijana ambao wamenufaika na mikopo hiyo. Amesema hiyo waziri Mheshimiwa Joel Nanauka, waziri wa vijana. Yes, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tuendelee kutoa mikopo na wengi wanufaike. Upungufu wa wakunga wazidi kutishia maisha mama na mtoto. Tunaomba wengi jamani, mnapochagua combination chagueni naniliu na huku mambo ya afya, msianze kuogopa kule afya si tunaona upungufu wa wakunga mpaka mtu aanze usiku kufanya nini huko kugugo siku chagueni naniliu combination za huku mnaposoma wanafunzi na wazazi, wasaidieni watoto kuchagua na naniliu za kuokoa afya wao wengi. Lakini habari kuu gazeti la Nipashe, ujuzi AI unavyoamua nafasi za ajira nchini. Siku hizi una shahada yako au astashahada. Hivi shahada na astashahada tunatofautishaje? Degree na diploma. Sa shahada na shahada. Lakini bila hivyo sasa hivi kujiongeza bila AI, ujuzi wa kidigitali, uchambuzi wa takwimu au data analysis, ndugu yangu, jiongeze. Jiongeze, la sivyo utazunguka sana na hiyo bahasha yako ya kaki. Jiongeze. Siku hizi watu wanakuuliza jina unatumia lipi Instagram? Mimi sina Instagram, unajua nataka ni focus, alafu naenda kuomba kazi ya kumanage social media, mitandao ya kijamii ya kampuni fulani au taasisi. Ndugu yangu, jiongeze, jiongeze. Fanya maombi nini, jiongeze kwenye hapa. Hapa. Hilo lilikuwa ni gazeti la Nipashe, lakini niongezee hii habari nyingine. Tanzania Rwanda zaweka msingi mpya ushirikiano, biashara kati ya nchi hizo zaongezeka. Mheshimiwa Rais Samia na Mheshimiwa Kagame wakubaliana kuondosha vikwazo vya biashara na kodi. Lakini pia ningeomba tu Mheshimiwa Rais Samia, ondoeni na vikwazo vya ndoa. Kuna vitu tunavionaga kule Rwanda mtandaoni, hey, vimenyooka. Ningeomba mngeweka ushirikiano wa kindoa kati ya Tanzania na Rwanda, wachukuliwe vijana huku au waolete wale vijana wao wa kike huku tuoe, ili tuongeze ushirikiano wa kidiplomasia and intermarriage international school. Thank you so much. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaanza na habari gani siku ya leo? Sindano ya kinga ya VVU kuanza kutumika mwakani. Ndugu yangu, kama ulidhani ni mwaka huu ukaendelea na utundu wako na kurukaruka, basi jua ni mpaka mwakani serikali iweke mambo sawa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine katika gazeti la Mwananchi, Angela Mwakimonga, daktari bingwa anayechunguza vifo vyenye utata ama ufuso. Kama una kifo au unadhani umekufa lakini kifo chako kina utata, basi sasa hapo utasemaje, utadhanije wakati umeshakufa? Mbona kama ndugu zako Kama kuna kifo chochote chenye utata, basi kuna madaktari ambao wanashughulikia huyu, je, amekufa kwa stress kweli ama ni mapenzi, ama ni kweli amekatwa kichwa, ama ni kweli amefanywa hivi, au ni yeye mwenyewe tu ameamua kujinyonga, au kweli amenyongwa alafu ndo akawekwa ili ionekane amejinyonga. Basi Daktari Angela Mwakimonga ndio mtaalamu wa mambo hayo pamoja na jopo lake lote. Ni habari hiyo katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine, ujenzi wa shule maeneo hatarishi wageuka janga. Shule zinajengwa sehemu zingine zina kontua, unajua kontua? Sehemu zingine zina plateau. Ulisema mambo ya plateau? Unaona shule kama hii hapa ipo katikati ya makorongo. Makorongoni hapo sha. Kwa hiyo hapo ikifika muda wa geography wanafunzi wanaangalia tu dirishani. Milima, milima ya Uluguru, milima ya Naniliu. Angalia pale Oxbow Lake, formation of lake. Wanaangalia nje tu wanakutana na formation of lake. River and naniliu, how to swim, how to take bath in the naniliu river water, water bed. Wanaangalia nje kwa sababu unakuta most of them wamekuja shule kwa kuogelea, kwa sababu wanatakiwa wavuke mito, milima na mabonde. Na wanasema tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tumesimama wima, tulishavuka vingi vioja, asali ati asali, elimu yangu ya moyo tupo pamoja. Wanaweza kaimba wimbo kama huo. Lakini sintofahamu kwa wasichana wawili kutoweka Arusha. Jamani, hizi pisi zimepelekwa wapi? Jamani, mnatoesha wasichana. Kwa nini msitoeshe umaskini? Mnatoesha wasichana na nilio. Vyombo vya ulinzi na usalama hapo najua vitafanya kazi vizuri kuhakikisha hizi peace at peace. Hawa dada wanarudishwa uraiani kokote pale ambapo watakuwa wametowekea. Utakuta kuna jibaba limejinaniliu milikisha, ole wako, jeshi la polisi itakushughulikia. Lakini mjadala uteuzi wa Munisi baraza la mawaziri, anakuwa kiongozi wa upinzani wa kwanza kuteuliwa kabla ya kuhama chama. NCCR atoa msimamo, wadau wagusia mbinu za siasa maridhiano. Lakini habari nyingine inasema makubaliano ya Mheshimiwa Rais Samia na Mheshimiwa Paul Kagame inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini biashara, CRDB Insurance yavuna faida bilioni 4.4. Hongereni sana CRDB Insurance kuvuna mafaida kama hayo mengi. Tugeukie gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo lina habari gani? Wanaojiandaa kuoa, kuolewa washauriwa kuzingatia umri. Washauriwa kuzingatia umri. Wewe unataka uolewe na kibabu kwa sababu tu unaangalia ana mapene, zingatia umri. Simuue mbabu wa watu na pressure. Wewe mtoto wa 2000 unataka uolewe na mbabu, ama wewe mtoto wa 2000 unataka uolewe na mshangazi kwa sababu unataka tu akununulie Prado fulani, akununulie Vitz, akununulie nini, akuteki care, akupangie. Mtoto wa kiume unataka upangiwe. Fanya kazi. Ase. Unataka upangiwe, tafuta mshangazi aniweke mjini. Wewe kuta pale mjukuu wangu, samahani mjukuu wangu, mke wangu. Umeolewa na mbabu huko kwa sababu ya kufuata mali. Huyu hana miaka miwili hatoboi, akidondoka mali zote za kwangu. Unashangaa chuma akidondoki. Chezea dibi. Lakini habari kuu katika gazeti la Habari Leo, Tanzania Rwanda kibiashara zaidi, bidhaa za Rwanda kupata huduma maalum, miundombinu kuimarisha, TANESCO kuwauzia umeme. TANESCO kuwauzia umeme. Oh. TANESCO kuwauzia umeme. Ina maana TANESCO kuwauzia umeme Rwanda. Tuna umeme mwingi, TANESCO watakuwa wanawauzia, si ndio? Lakini Mheshimiwa Kagame awashukuru wa Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema Mheshimiwa Ulega aonya madalali nyumba za watumishi Temeke. Madalali kama kawaida, unakuta kodi ni milioni 1, anakuchaji miezi 6, lakini mwezi mmoja pia unakuwa dalali, utadhani unakaa kwake. Serikali iangalie hilo kwa jicho la tofauti, ishindwe kuliangalia kwa jicho, iangalie kwa mdomo wa tofauti, ama kwa mkono wa tofauti, ama kwa pua ya tofauti, ili kuhakikisha jamani, madalali hao basi ingize basi pato kwenye swala la pato la taifa, mambo ya kodi. Kodi ya mwezi mzima unampa mtu, unaenda kukaa kwake, kisa tu amekuangalizia nyumba hii hapa ya kupanga, unampa milioni 1 naye. Basi serikali itengeneze mfumo ambao mtu unaingia tu, kumbe nawapa wazo la biashara, naomba ni 10%.
Serikali ya isaini mkataba kuchimba gesi ya helium, mradi kuwezesha nchi kung'ara madini ya kimkakati. Helium, naona mabaluni haya na mamitungi haya hapa, unaona gesi ya helium inachimbwa wapi? Soma gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa 5 ujijue kwamba je, usikute tu hapo kwenu unapokaa ndio gesi inakuja kuchimbwa. Lakini tugeukie sasa katika gazeti la Habari Leo. Habari ya kwanza katika gazeti la kumradhi, gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari ya kwanza. CCM yaipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupandisha mishahara. CCM au Chama cha Mapinduzi chakipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupandisha mishahara. Chama cha Mapinduzi CCM kimepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais kwa kuongeza mishahara. Haya, hii habari haihitaji ufafanuzi na siifafanui kwa sababu utaisoma mwenyewe katika gazeti la Uhuru. Hongereni mmeongeza mishahara, sisi ni mpaka mwakani kuna vitu tumekubaliana na TUCTA tufanyie kazi. Kwa hiyo hongereni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoka 300,000 mpaka 500,000. Neema, neema, neema imefunuliwa. Mheshimiwa Ulega tangaza neema uhakika kwa vijana. Habari nyingine, Sangu asisitiza umuhimu wa sheria, kanuni na kazi. Lakini habari kuu ambayo imetawala katika vichwa mbalimbali vya magazeti siku ya leo, Tanzania Rwanda zagusa mambo sita. Ni mambo gani hayo? Soma gazeti la Uhuru. Kidato cha sita kuanza mitihani leo, mbivu na mbichi kujulikana. Kidato cha sita, ongereni sana na kila laheri kwenye mitihani yenu, na mmalize salama na kwa ushindi, muweze kung'ara na kuingia vioni. Kabla ya vioni kuna swala la kwenda jeshi, nalo mjipange ili kwenda kujifunza uzalendo. Hilo lilikuwa ni gazeti la Uhuru. Sasa tuende katika habari za michezo na burudani, na tupo na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, mzani uko sawa, mzani uko sawa, mji umetulia, mji ni kimya. 2-2 dabi ya Kariakoo, Meja Jenerali Isamuhyo Stadium. Pana mchezo. Chama tikisa. Uliona lile goli la kuombea mkopo? Goli la msimu, goli la kimataifa, goli la Chama. Uliona ile assist kutoka kwa nani pale? Mchezaji ambao mnampenda, mnataka mumchukue. Lakini jicho la mwewe kutoka kwa Edo Kumwembe anasema tuliagiza viberiti kutoka nje, sasa tunaagiza waamuzi, na bado muda mwingine tutaagiza hadi viwanja ama tutaagiza na wachezaji kutoka nje. Sisi tuwe tunatazama tusipokuwa makini na kuboresha miundombinu yetu pamoja na mifumo ambayo itasababisha hata marefari wetu waweze kuchezesha kombe la dunia, makombe ya kimataifa kama Kahu Champions League na maligi nyingine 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 kubwa kama marefari watoka nchi mbalimbali wanaofanya. Lakini leo Jumanne ni Everton na Manchester City saa 4 usiku, na ni maombi ya Arsenal kwamba either Manchester City apigwe ama adraw. Hayo ni maombi ya wana Arsenal kwa sababu ya ushindani wa pale juu baada ya Arsenal na yeye juzi kutoka kumfumua mtu. Sisi hao ni Manchester United baada ya ushindi wa goli 3-2 hapo jana walipoikaribisha Liverpool. Liverpool bahati yao hilo ni baada ya draw draw. Mwana FA agunagesha usiku wa Professor J. Big up sana Mheshimiwa Sugu kwa ajili ya usiku huo wa hip hop ana Bongo Flava hana, na imekuwa ya kufana sana. Naam. Kumbuka tu ilikuwa ni habari hizo kutoka magazeti mbalimbali, na hii ni Pepa Toku. Tafadhali usisahau tarehe 8 mwezi wa 5, na maanisha Ijumaa ijayo, tutakutana Mlimani City kwa ajili ya Asante Tanzania yake Christian Bella. Usisahau tiketi zinapatikana katika application ya Otap, na hakikisha tu haununui tiketi yako mwenyewe. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment iwafikie watu wengi zaidi. Nyuma ya kamera yupo Mbacho.